Fitina Masudi Dondora. Nashukuru kupokea kombe miaka 4. Miaka sijalala. Yaani jana sijalala. Mume wangu ananiambia wewe, ananiambia mimi muda bado. Yaani naona kama nishapokea kombe tayari. Ananiambia nikapokea Jangwani, nikamwambia watanibadilishia na kankaliona niliona jana lenyewe.
Pale pale hapo.
11 asubuhi niko hapa. Sijalala. Napokea kombe.
Na leo tunakesha.
Na nitarudi asubuhi taraka, yaani anivumilie tu kwa leo. Yaani mume wangu aniruhusu nije huku nipokee kombe. Nitarudi kesho. Akimaliza hata kesho asubuhi, hata kesho kutwa.
Yeye mbona hajaja au sio mwananchi?
Yeye kakaa na watoto, mwanamke na watoto nyumbani, mwachia leo zamu yangu. Yaani mwananchi oi. Baba yangu ana tai pale Mwembe Yanga alianzisha. Yanga Mwembe Yanga pale. Mimi kusikia Fitina Masudi Dondola. Ndio nimekuwa Dondola, mwanangu mdogo wangu anachezea KMC, kipa. Mimi ndo dada yake. Ndo nimekuja hapa nimwakilisha ni wa Dondola wote tupo, yaani Dondola wote Dondola oye! Ndo mimi hapa kwa leo damu.
Hatari sana.
Yaani leo
Ubingwa huu una tafsiri gani na unatarajia nini kwa Yanga ijayo katika msimu ujao?
ijayo tunaomba dua Mungu atujalie kuanzia hivi leo. Miaka yani hata kusema si miaka inokuja. Yaani waje tu tupokee miaka inokuja yote. Wanaosubiri wale, wanaosubiri wale kuungaunga watasubiria sana. Tumewachia miaka 4 walochukua wao. Kama hata mtu kaachwa karudiwa kaachwa, sisi tunaendeleza mwendelezo.
Kwa Yanga hii kimataifa mtatoboa?
Kwani tusitoboe kimataifa, kusiseme. Tutasubiria kimataifa tufike. Tusiseme mapema, kuna Mungu naye, kuna binadamu, kuna mashetani. Tuombe Mungu atatusimamia kwa hili. Tunasubiria miaka hii tunapoanzia leo kimataifa. Wasubirie sana, tusubiria sana. Tuna
Haya, usajili vipi? Una nini cha kuambia Yanga bwana kwenye usajili?
kwa kuambia Yanga usajili watutafutie. Kama tutafutia miaka hii, mwaka huu tutachukua kombe, waendelee kutafuta zaidi ya hapa. Tuje. Sijalala ujue. Naota sijalala, unajua sijalala. We niache tu ndugu yangu.
Basi tuendelea kufuatilia shangwe la wananchi huko. Kama mnavyotazama watu kibao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashuhudia ule ubingwa, lile kombe lao, kwa sababu ubingwa tayari wameshauchukua. Sasa ni zamu tu ya kubeba kombe lao, na kombe ndo linaingia leo Dar es Salaam, alafu pia litazunguka maeneo mbalimbali ya jiji mpaka pale Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Baada ya hapo litakwenda Salenda, kwenye makao makuu ya ofisi za GSM pale kwa ajili ya kupata pia baraka zake, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao waliweka mpunga mrefu sana kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa poa, mambo yanakuwa vizuri, mambo yanakuwa freshi. So katika kumpongeza naye bosi bwana, kwa sababu aliweka mpunga, wakasema sio vibaya alipite pale na shangwe ziweze kuendelea kila kona. Kwa hiyo wananchi wacha wafurahi, sisi tutaendelea kupa update zote, tutaendelea kuhakikisha tunakupa kila kinachoendelea, wadau na nini na kila kitu wanavyoongea, shangwe la kutosha kabisa, wanatetema, yani ni shangwe la kutosha.
Bwana, Ingana Airport Nyerere International Julius Nyerere. Leo wananchi na jambo lake leo.
Mwendo wa kutetema tu anakuambia leo ni shangwe kabisa.
Kwanza ni nakupa madini.
Ehe.
Nakupa madini
Mambo si hayo, mambo si hayo. Haya bwana, tukutana na mdau pia hapa atatuambia anaitwa nani.
nakupa madini. Mimi naitwa Mr. Nasibu, mjukuu wa Akilimali, muasisi wa Yanga. Unamjua mzee Akilimali? Mimi ndo mjukuu wake, kaniachia kijiti.
Bwana, naona unakiendeleza.
Sasa unaniambia mimi tena. Cha kulisi kinazidi ujue, sio mchezo. Wewe unajua balaa leo linatokea dunia. Rais wa dunia nzima Marekani leo ninavyokuambia nimewasiliana naye, ametulia kwenye TV anaangalia Yanga kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kitu gani kinatoa?
Shughuli nzito.
Wewe unazungumzia Yanga tena? Wewe unazungumzia timu gani? Sababu ukitoa Yanga unazungumzia Liverpool duniani.
Tuko hapa.
Au unasemaje? Wewe una swali hapo? Kama una swali niulize.
Bwana, leo mmefika hapa kushuhudia Yanga ubingwa wa 28 na mmekuja kulipokea kombe lenu Julius Nyerere hapa. Hebu tuambie nini furaha yako ambayo uko nayo na matarajio yako ni nini sasa mara baada ya kutoa ubingwa huu?
Si hatujalala, tuna siku 7 leo ndio furaha yetu. Tuna siku 7 hatujalala. Sababu sasa tunafanya hela tunazo.
Shangwe tu.
Hizo hoteli zote unazojua tumeweka booking Tanzania nzima.
Tunawakera.
Yanga ndo ameweka booking.
Hii ina tafsiri gani kwenu?
Eh?
Hii ina tafsiri gani kwenu?
Sisi tuna mipango mizuri. Si ndio kutafuta nusu finali huko.
Ubingwa unatua leo, kombe naenda nalo nyumbani. Hebu tuambie matarajio yako ni yapi kimataifa?
Hizi salamu tu bwana mdogo, hizi salamu tunawapa ndugu zetu, hizi salamu. Sisi tuna mipango kule wanaosema wao, sio wanaishia robo. Sisi tunaenda nusu. Watake wasitake. Yaani watake wasitake, kama wao wana mipango ya kupuliza kwa Mkapa atoki. Sisi tunaambia kwa Mkapa mtu anatoka, ila akija kwa Yanga shughuli anayo.
Aziz Ki vipi?
Aziz Ki tushamaliza shughuli. Sasa unamchezea GSM. We magodoro anavouza nchi zote Afrika ashinde Aziz Ki kuja hapa.
Shughuli imeisha.
Wewe unaulizia tango Kariakoo. Unaulizia tango Kariakoo. Hata kama msimu wake bado, lakini utakutana nalo. Wewe unaulizia tango Kariakoo.
Na tukitaka hapa na Msimbazi.
Yoyote anakuja, si tukitaka hata Ronaldo anakuja. Engineer Said tena yupo uwanjani tena pale. Nani atakayetuzuia?
Mambo yente.
Ah, ba mdogo. Kwenye msiba sisi tunaweka matarumbeta kwetu sherehe kila siku. Msimu wa nyani baba, maembe kila siku yanadondoka tu. Msimu wa ala. Mimi sinakwambia.
Leo sherehe zinakwenda mpaka wapi na vibe lako leo litamalizika saa ngapi? Hebu tupe story.
Vaibu leo linatembea kwanza Dar es Salaam nzima. Kama alivyoongea kiongozi wetu Manara, lakini vibe letu leo tunakesha nalo. Kuna sehemu tunaenda kukutana. Kuna ng'ombe 200 pale wamechinjwa. Tunawaalika ndugu zetu wa Simba kuwamaliza hatuwezi wale. Waje watusaidie tusije tukaalisha. Ng'ombe 200 sio masiara ujue. Ng'ombe 200 tunawaalika tusije tukaalisha. Kikubwa ndio hicho, waambie waje. Waje waangalie mabingwa wa nchi, mabingwa wa dunia. Kama rais wa Marekani mwenyewe duniani anaangalia balaa linalotokea, Mo nani au wengine wakina nani hao?
Kubali.
Sisi tunazungumzia hapa Yanga, unazungumzia hapa Liverpool. Hao ndio mabingwa wa dunia duniani wanajulikana.
Pamoja sana.
Chochote tukitaka tunakifanya kwa wakati. Na ndio muda wetu sasa umefika. Naitwa Mr. Nasibu.
Na mtazamaji wa Msasa Online, hapa ni makao ya makuu ya Simba Sports Club Kariakoo, Dar es Salaam, kama ambavyo unajionea. Mashabiki wa Simba wako gorofani kwenye jengo lao, lakini mashabiki wa Yanga wako hapa chini wanawalingishia kombe lao kama ambavyo unajionea mambo hayo. Hatari kweli kweli, wamejaa wanalingisha, wao wanaonyesha kombe lao, hawa nao chini huko wanaonyesha kile ambacho wamekipata kwenye ligi kuu. Shangwe kweli kweli hapa. Leo ndio leo, anakwambia sherehe zisizo na kifani. Yaani unaambiwa hapa ni balaa kweli kweli, kama ambavyo unajionea mtazamaji wa Msasa Online. Kombe lile pale limefika, wanalingisha kule nako wanalingisha. Yaani leo mambo ni mazito. Yanga sasa hao, Yanga sasa hao na bendera zao, mambo yanakuwa mazito sana, mambo yanakuwa mazito sana, wanaringisha.